Ndugu wananchi, dunia nzima huadhimisha siku ya nyuki ambayo ni matokeo ya mabadiliko ya Baraza la Umoja wa Mataifa mnamo mwaka 2017. Lengo kuu la kuadhimishwa kwa maadhimisho haya ni katika kutambua mchango wa sekta ya nyuki katika maisha ya mwananchi mmoja mmoja katika taifa na dunia kwa ujumla. Siku hii ni sehemu ya kuenzi jitihada za mwanzilishi wa ufugaji nyuki Bwana Anton Jansa, raia katika nchi ya Slovenia, ambaye nchi wanachama wa Umoja wa Mataifa ziliridhisha au zilijiridhisha na kutangaza rasmi kuwa tarehe 20 Mei ya kila mwaka kuwa siku ya nyuki duniani itakayoadhimishwa kila nchi mwanachama wa umoja huo kulingana na mazingira ya nchi husika. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya maadhimisho haya kitaifa ni nyuki kwa afya na maendeleo. Nyuki kwa afya na maendeleo. Lakini tumeambiwa neno Apimondia 2027, Tanzania ipo tayari. Kauli mbiu hii inatukumbusha mchango wa mdudu nyuki katika afya zetu kutokana na matumizi ya mazao mengi anayoyazalisha pamoja na kujipatia kipato kupitia mazao haya. Ndugu wananchi, maadhimisho haya yanatoa fursa kwa wafugaji nyuki, wajasiriamali na wafanyabiashara wa nyuki wa mazao ya nyuki na wadau wengine wa sekta ya ufugaji nyuki kukutana kwa lengo la kujengeana uwezo wa namna bora ya kuendeleza sekta ya nyuki katika mkoa wa Dodoma na nchi yetu kwa ujumla. Kimsingi, wadau wote wa sekta hii tunapaswa kuyatumia maadhimisho haya kikamilifu ili kuweza kujiinua kiuchumi na kuendeleza sekta ya ufugaji wa nyuki.
Mheshimiwa mgeni rasmi, sote tu mashahidi na wa ukweli usiopingika juu ya manufaa mengi tunayoyapata kutoka kwa hawa nyuki, mdudu nyuki, ama kwa kujua au kwa kutokujua. Tumenufaika na mdudu huyu kwa namna ya kipekee kupitia mazao mbalimbali yanayozalishwa na nyuki ambayo Mheshimiwa mgeni rasmi umepata kuyaona wakati ulipokuwa unazungukia mabanda. Kwa kweli wadudu hao ni muhimu sana katika maisha yetu na katika mustakabali wa uhifadhi duniani. Mheshimiwa mgeni rasmi, takwimu zinatuonyesha kwamba dunia yetu ina zaidi ya nyuki wapatao 20,000 wa aina mbalimbali. Lakini pia takwimu zinatuonyesha kwamba kadiri ya 90% ya mimea yote duniani yenye maua inategemea nyuki. Takwimu hizi, mgeni rasmi, zinatuonyesha kwamba kadiri ya 75% ya mimea ya mazao yote ya chakula yanategemea nyuki. Ina maana bila nyuki tusingekuwa na mazao ya namna hii. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunatambua kuwa kabla ya kuja katika viwanja hivi ulianza zoezi la kutuzindulia kampeni ya kutundika mizinga ya nyuki wasiouma ambao nimeshasema hapo awali katika bustani ya Medeli, ikiwa ni ishara ya kuhamasisha jamii kufuga aina hii ya nyuki kwa lengo la kujiongezea kipato na kutunza mazingira.